Gilly Bonny Online TV.
Kutoka Tunisia kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo imeweka kambi katika jiji la Ismailia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Uganda, mchezo ambao kutafuta tiketi ya kucheza mashindano ya mataifa huru barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji wote tayari wameshawasili katika kambi ya timu ya taifa na mazoezi yanaendelea chini ya kocha mpya, lakini pia chini ya kocha Hemedi Morocco akiwa ni kocha msaidizi, lakini na technical bench lote, kikosi cha wachezaji wote kutoka mataifa mbalimbali ambao walikuwa wakienda kucheza na wote sasa wamesharejea kwenye kikosi cha timu ya taifa na wapo kwenye maandalizi ya mchezo dhidi ya Uganda. Sasa tulipata nafasi ya kupiga stori na mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha timu ya taifa Feisal Salum Abdallah Toto, na hiki ndicho ambacho amekizungumza kwa mara ya kwanza baada ya kufika kwenye kambi ya timu ya taifa iliyokuwa nchini Misri katika jiji la Ismailia. Hiki ndicho ambacho amekizungumza Feisal Salum Toto baada ya kuwasili kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Tumefika safari yetu salama, na kuhusu kwa wachezaji tupo vizuri, tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa Uganda. Kwa hiyo tunaahidi wa Tanzania kwamba tutaahidi ushindi inshallah. Ni kweli kwamba kuna wachezaji wapya wameitwa katika timu ya taifa, mwalimu mpya, lakini Uganda tunawaheshimu. Uganda ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini kama sisi wachezaji ataipambania Taifa Stars. Kwa hiyo tunakupambana ili tupate matokeo katika hii mechi. Katika michezo miwili tunaahidi ushindi wa Tanzania. Watuombee dua, tutawapa matokeo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Taifa Stars, timu yetu, taifa letu, ushindi lazima.
Hiyo ndio kauli ya Feisal Salum Abdallah Toto baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kuwasili kwenye kambi ya timu ya taifa ambayo imeweka kambi kule nchini Misri katika jiji la Ismailia. Na umemsikia vizuri, pasi na shaka umeelewa kile alichokizungumza Feisal, lakini pia amesema kwamba ushindi ni lazima. Wao kama wachezaji wanafahamu ni namna gani wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanaitetea bendera na nembo ya Tanzania katika mashindano haya. Anaheshimu Uganda, ni timu bora, ni timu ambayo ina mafanikio, ni timu ambayo inafanya vizuri na wachezaji wenye quality kubwa, lakini sisi kama Watanzania tumejipanga kuhakikisha kwamba tutawapa raha wa Tanzania wenzetu. Ni maneno ya Feisal Salum Toto ambaye amewasili kwenye kikosi cha timu ya taifa akitokea akiwa hana timu likiwa, lakini ameorodheshwa kama mchezaji wa Young Africans, lakini tunafahamu alikuwa kwenye mgogoro na Young Africans na TFF kupitia bodi ya hadhi ya wachezaji wakaamuru kwamba Feisal arejee kambini kwa maana Young Africans, lakini Feisal alikataa na kupeleka barua ya kuomba kuvunja mkataba na Young Africans pale kwenye shirikisho la miguu Tanzania TFF. Ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi huu wa tatu, baada ya mambo kuwa mengi huku na huku hivi na vile, lakini bado Feisal ameendelea kusimamia msimamo wake, huku Young Africans wao wakiwa wanasubiri kuona nini ambacho kinaenda kutokea baina yao na Feisal Salum Toto ambaye ameshaonyesha nia dhahiri kwamba hahitaji kurejea ya tena Young Africans. Feisal Salum Toto, umemsikia mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha timu ya taifa, amefanya makubwa licha kuwa ameitwa muda mrefu wa kuonekana kwenye uwanja na watu wengi wakaanza kuzua maswali, kwa nini umeita mchezaji ambaye hachezi? Lakini ukweli kwamba Feisal tayari yupo timu ya taifa na umemsikia, na tayari ameshaweka nadhiri yao kwamba kama timu ya taifa ya Tanzania wachezaji wako tayari kuipambania nembo na kuhakikisha kwamba Uganda anakufa mechi zote mbili kwa maana ya nyumbani na ugenini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.